Maana nilisema hakuna mahali popote zinapeanwa. I said I raise you and train you and give you authority as you graduate slowly by slowly by slowly.
Because I said I will give you authority unapokuwa kwa hatua na kwa hatua.
Any letter from me
Barua yoyote kutoka kwangu
that people are asking you outside there,
ambaye watu wanaulizia kule nje kwako,
those are petty issues. Hizo ni umbea.
hizo ni vitu duni, those are just gossip.
When you have anointing, hakuna mshirika huwa anakuuliza iko wapi certificate?
When you have the anointing, no member of the church will ask you for your certificate.
Where is the letter?
Nobody will ask you for the letter.
They ask for healing, they ask for blessings, they ask for deliverance.
Watakujia uponyaji, baraka na ukombozi.
But when you want to know who is genuine and who is not genuine, you go for petty.
Lakini ukitaka kutaka kujua ni nani halisi nani sio halisi, unaenda kwa vitu mambo madogo madogo ya kipuuzi.
So I don't have answer for that.
Kwa hivyo sina jibu ya hayo.
There is no difference between whomever I gave the certificate and the one I did not give.
Hakuna utofauti kati ya wale ambao nilipea cheti na wale ambao sikuwapa.
There are some of you that I gave the certificate only to destroy them. They have rebelled completely.
Kuna wengine wenu ambao niliwapea hicho cheti tu kuharibu, wameasi kabisa.
And there are people whom I did not give certificates and they are more obedient.
Na kuna watu ambao sikuwapa vyeti na ni watiifu kweli.
The only real certificate
Vyeti vya kweli tu ni moyo wako.
is your heart. The spirit of fornication,
Roho ya uzinifu
where does it come from?
inatoka wapi?
It is trending on Twitter.
Inatembea kwenye Twitter.
Amen.
Amina.
Am I saying the truth?
Je, nasema ukweli?
Unajua mahali imetoka?
Do you know where it came from?
Do you know where the spirit of fornication came from?
Unajua mahali roho ilitoka?
Kama hujui, weka mikono yako chini.
If you don't know, put down your hands.
Amen.
Amina.
The Bible says
Biblia inasema
all sins in the ministry are equal,
dhambi zote katika huduma zinafanana,
but the sin of fornication is worse,
lakini dhambi ya uzinifu ni mbaya zaidi,
because you are sinning against your body, which is the temple of God.
maana unatendea dhambi mwili wako ambaye ni hekalu la Mungu.
So the Holy Spirit cannot live in a sinful temple.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu hawezi akakaa katika hekalu la dhambi.
You will only remain with experience.
Utabakia tu na tajriba,
And that is the only sin
na hiyo ndio dhambi ya pekee
that the devil normally uses, normally,
ambaye shetani kila mara hutumia kuharibu huduma.
to destroy ministries. Because once you sleep with another person,
Maana unapolala na mtu mwingine
you have declared your body unconducive for the Holy Spirit.
umetangaza mwili wako si mahali salama kwa Roho Mtakatifu.
So the Holy Spirit cannot live in you.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu hawezi akaishi ndani yako.
You only remain with experience.
Unabakia tu na tajriba, ujuzi, katika jina la Yesu.
Ujuzi. In the name of Jesus. And because you are preaching to blind people
Na kwa sababu unahubiria watu vipofu na watu visiwi kiroho,
and deaf spiritually, they will never know that you are lying to them.
hawatajua kwamba unawadanganya.
All the time, devil agents have confessed.
Kila mara wale waabudu shetani wamekiri.
You as Pastor Evans,
Wewe kama mchungaji Evans,
devil agents confessed long ago.
Waabudu wa shetani walikiri wakati fulani zamani kabisa.
We are looking for Pastor Ezekiel just to fornicate one day.
Tunatafuta tu mchungaji Ezekiel azini tu siku moja.
One day.
Siku moja tu.
And that is why,
Na ndiposa
I sent you away.
unajua niliwafukuza.
Have you ever heard me having any problem of fornication here?
Je, mmesikia nikiwa na shida ya uzinifu huku?
Now you are back.
Sasa mumerudi.
Because God told me, Raise them personally.
Kwa sababu Mungu aliniambia walee wewe mwenyewe,
Watching with my own eyes.
nikiwatazama kwa macho yangu mwenyewe.
So, you know, this is the sin of destruction.
Kwa hivyo unajua kwamba hii ni dhambi ya uharibifu.
How do you afford to kneel down and pray for tomorrow's ministry and you slept with another lady or another man last week? Where do you get the guts?
Unapata wapi ujasiri wa kupiga magoti na kuomba kwa ajili ya huduma na ulifanya uzinifu?
How does it happen?
Inafanya kazi namna gani?
Even if it was to happen,
Hata kama ilikuwa ifanyike,
it takes a long time to recover.
inachukua muda mrefu sana kupona, miaka nyingi ili upone,
Many years to recover. Many years of pain and agony.
miaka nyingi ya machungu na huzuni.
But liars can sleep with women and men and go back to the altar.
Lakini waongo waweza lala na wanawake na wanaume na warejee madhabahuni.
And when they lay hands on you, they are giving you the same spirit of fornication.
Na wanapowekelea mikono wanawapa hiyo hiyo roho ya uzinifu.
And when it was too much, I chased you away.
Lakini na ilipozidi niliwafukuzeni.
Do you know why ladies just want to sit there?
Unajua kwa nini mabinti wanataka tu kuketi hapo?
Every time.
Kila mara.
Wait until Sunday, you will see ladies seated here.
Ngoja hadi Jumapili utaona mabinti wameketi hapo.
Men are seated at the back.
Wanaume wameketi kule nyuma.
But here,
Lakini hapa
looking for any prey.
wakitafuta mawindo yeyote.
Do you think everybody who calls me pastor, praise the Lord, do you think they love me?
Je, unafikiri kwamba kila wanayenipigia simu mchungaji asifiwe Yesu, unafikiri wananipenda?
Not all of them love me.
Si wote wanipendao.
Some of them love me.
Wengine wao wananipenda.
Someone wrote me a message, Pastor, I am your true wife. Leave Pastor Sarah. I will give you children.
Mtu aliandikia mchungaji ujumbe kwamba mchungaji, mimi ndio mke wako halisi, tena na mchungaji Sarah, nitakuzalia watoto.
I come from Kisii.
Natoka Kisii.
I don't know whether she was from Kisii or where. Kisii. Hey. And she has never left. Even this month, she sent another message.
Na hajawahi wacha, hata mwezi huu alituma ujumbe mwingine.
Pastor, I want us to meet one on one.
Mchungaji, nataka tukutane ana kwa ana.
Where there is nobody.
Mahali hakuna mtu.
I have seen your mother, I've seen your father, they are very friendly, but you are very harsh.
Nimeona baba yako, mama yako ni wa kirafiki sana, lakini we ni mkali.
Why don't you behave like your parents?
Mbona usikae kama wazazi wako?
They are very friendly.
Ni watu wa urafiki sana.
You don't smile with people.
Hautaki kutabasamu na watu.
The greatest man of God fell through fornication.
Watumishi wakubwa wa Bwana walianguka kupitia usharati.
You are not stronger than Samson.
We si mwenye nguvu kumliko Samsoni.
So you have to run away from it.
Kwa hivyo lazima uikimbie.
Fornication will never disappear. It will just come another day.
Uzinzi hautapotea, utajileta tu tena siku nyingine.
Demons once told me in a vision.
Mapepo wakati mmoja aliniambia katika maono.
He is aware of it. Billy is aware of it. That one is aware of it.
Wanajua, wanajua.
Solomon is aware of it.
Hao waliotajwa wote wanajua.
In a vision, I saw demons trying to attack me.
Katika maono mchungaji aliona mapepo yakijaribu kupigana naye.
Then one of them said,
Alafu mojawapo ya pepo likasema,
leave Pastor Ezekiel alone.
achana na mchungaji Ezekiel kabisa.
Now he's still very strong.
Sasa bado ana nguvu nyingi.
We will wait for him until he becomes weak.
Tutasubiri hadi atakapokuwa mdhaifu.
So remember, demons are waiting for me.
Kwa hivyo kumbuka, mapepo yanakusubiria.
I cannot forget that.
Siwezi nikasahau hilo.
So you left me prayer garden. You've come and found me at the prayer.
Kwa hivyo mliniacha kwenye bustani la maombi, mumerudi mkanipata ningali kule.
But you people, you went to sleeping garden.
Lakini nyinyi watu mlienda katika bustani za usingizi.
Fornication will never disappear. You have to deal with it and deal with it until you go to the ground when you are too old.
Kwa hivyo usharati hautawahi potea, ni kitu ya kukabiliana nao kila siku hadi utakapoingia udongoni, utakapozeeka.
I want to warn ministers.
Nataka kuonya wahuduma wa Injili.
If you are a minister and you are ministering in a powerful ministry
Kama we ni mhuduma na unahudumu katika huduma wenye nguvu na uko na maono yako ya baadaye, wewe ni msichana,
and you have a future, you are a girl, the devil will plant a man to come and love you and destroy your future.